Nilalia tu mtoni. Iko naeka kama mto naegemea. Imejaa kwenye kabati movie kibao, maskini ya Mungu. Sina hata pa kuipeleka. Jamani, bodi ya filamu mko wapi?
Jitetee, jitetee. Jitetee.
Ukimpeleka Juma Pasua anataka milioni. Kisha wasanii kibao tu mzee wangu.
Kuna nana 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 nana.
Masta wote.
Nani?
Kuna JB.
Yule kwa umri wake jinsi ulivyo astahili tena kuigiza mapenzi. Yeye anatakiwa aicheze kama adui kubwa au baba. Yana vizuri eh? Au ni mtu ambaye yuko shamba.
Kuna Wema Sepetu.
Wema ni misi shughuli zake za fashion show.
Bajeti yangu ilikuwa hivyo hivyo, wewe nikupe 30 tu, zingine ada kwa ajili ya watoto.
Kuna Jacqueline Nyopa.
Kwa hiyo umekubali eti?
Elichi Mtambalike.
Alafu huyo Lichi ambaye umeniambia umemweka humo. Lichi hana punch. Wapi? Wewe ngoja. Wewe vipi mwanangu?
Kama mimi kajua ukuta nipate gepo afu nifanye mambo yangu.
Yupo Steve Nyerere.
Steve Nyerere sio mwigizaji, ni mtu wa kuigiza sauti. Aende bungeni akaongea na wabunge, aigize sauti ya marehemu baba wa taifa wamtunze. Iko hivyo.
Unampata mdogo wake Kanumba mwenyewe amefariki dunia, lakini kuna mlisi wake naye. Mdogo wake Kanumba yule na yumo. Yuko Cloudy. Umeona tena Cloudy hakutaka tena nyingi. Cloudy ameniomba kwamba mimi nimnunulie chakula tu basi, akishakuwa chakula no problem.
Hawa watu waliowashirikisha kiukweli kwenye ofisi yangu mimi hawauzi.
Wewe baba ulikuwa umemshirikisha nani na nani?
Kuna msimu mmoja ananifurahisha sana.
Yupi huyo baba?
Zimu.
Tuongopee toka.
Ah.
Tunaangalia mapicha kina Michael Dudikoff wanaruka anapiga bomu anayayuka. Naifanya.
Sema mwanangu jazabu ulionipa sio, yani bora mngenichekecha, yani ungetafuta mwenzako mwende mwili mwili mkanishika kichwa chini miguu juu mkamnanikuchua hivi.
Hii mbona mwanzo mwanangu? Hii part 1.
Hii part 1.
Kuna part 2 afu na part 3.
Mimi nakwambiaje? Mwanaume achagui kazi, kazi yote anapiga. Ushaelewa vizuri? Wewe unasema ule mzigo, mzigo katika mzigo, mzigo ule. Mimi nimepewa kazi uwanja afisi kwenye vile vilabu mwezi mzima nazibua vioo vyote vile.
Ndio maana hichi kijiji wananiita mimi Mwanga. Sio Mwanga mimi.
Kigambi okui. Ndai aliyepiga penalty. Nani aliyepiga penalty?
Mi jina yangu venye naitwa Nonini.
Unaelewa tena mimi ndo dume na mimi ndo jemedali. Mimi ndo kamanda, mimi ndo Sterling. AKA Dodo Mavi, AKA Dodo Kila. Na akili hizi mbili tukuvuka barabara na kula.
Ajue mimi ni mafia, alafu sisi mimi kwetu nilipozaliwa ni mafia. Unavuka pantoni kabisa kule ng'ambo mafia. Kwa mimi ni mafia.
Kawaida ujue ndugu akizingua afu ndugu yake yupo, watu sisi kisera sera tunamalizana ndugu yake kama vipi?
Ni vema tikaongea na majukumu haya ukayapokea.
Wewe ni mkulima, wewe ni mwanamuziki.
Mimi ni mtani jembe.
Wewe mwanamuziki?
Naitwa Ringo.
Wewe. Jina lako, uuliza jina lako ulizaliwa. Ushe blaza wewe, sema tu kama hiyo mfano wa Mike kabeba. Sangekuelewa Mike na studio sinasimama hivi.
Pata scholarship, anasomea kule Ulaya, kusomea Ulaya kule ndo kaolewa na Beckham. Yaani mwanamke wa Beckham alikuwa demu wangu mimi.
Mimi mwenyewe nakuletea ununda, nakuletea uma.
Tatizo nini mzee wangu? Watu wa problemu. Nini tatizo? Ni nani kakuchefua? Kwa sababu nini? Usio na waka waka tu bila sababu za msingi kwamba yeye jua kali. Utaumia kichwa bure bila sababu za msingi.
Kamalana nitampalana japokuwa hajanikosea huyo, apige chafi afariki. Tuongezane kisera yani. Yo, jibu langu vipi? Jibu langu ni vipi?
Utafanya.
Nataka nikupe hela.
Jua nataka kunya.
Maana kidogo ilikuwa iko mbali.
Amchelewage ni mkiomba hela memavi mbwa.
Demu iko pande hizi hapa. Upande wa. Yaje.
Anti, samahani kidogo. Samahani kidogo, naomba sisi tunaweza tukaongea kidogo. Vipi, umeona nyoka? Mbona unatembea na simu? Eh? Sawa sawa. Samahani, njoo huku kidogo. Na mazungumzo kidogo. Maana lazima mfahamiane, unajua. Kwa hali ya kawaida, unajua binadamu lazima mfahamiane. Unajua kama hivi mfano unapita hivi, eh? Kwa hiyo unajua vizuri kwenye njia kama hizi tuweze kujuana. Na wewe ujue kwangu ni mgeni machoni pangu kidogo. Sijui unaitwa nani wewe?
Naitwa Vanesa.
Oh, Vanesa. Right. Jina lako zuri sana. Yes, mimi naitwa Wema. Sijui unakaa maeneo gani sehemu hii hapa hii?
Nakaa hapo mtaa pili.
Mtaa wa pili sehemu gani, nyumba gani?
Baada ya nyumba ile pale ile kule.
Mzee pale sikuwa mzee Smaku? Ah, namfahamu yule mzee. Ah, unajua nikwambie labda jambo moja dada. Unajua kwa kawaida hata binadamu awe msafi vipi, lakini huwezi kuvua nguo ili ujambe. Yani sijui niseme nini, lakini kuna hali fulani hivi ambapo si rahisi, yani kama wewe unajua ni mzuri sana. Umepita hapa yani macho yangu yani yameshindwa kuvumilia. Na si vyema nikuache mtoto mzuri kama wewe. Lazima nikwambie mambo ya msingi yalonijaa kwenye kifua changu. Unajua hata binadamu hajaanzisha yeye kusema bai. Unajua kutokana hii bai mtu kunyosha hivi ilitokana na mlenda mboga hii. Kwa hiyo kila mlenda hata wewe mwenyewe utachunguza utaona lazima ufanye hivi. Kwa hiyo ndio maana watu wakaunganisha wakasema kwa nini tusifanye hivi hivi tu iendelee, ikaitwa bai. Umeona bwana? Kwa hiyo kifupi yani siongee sana. Japokuwa kutongoza ni kazi sana.
Sikia nikwambie.
Mimi nakupenda sana.
Nanicheleweshea tu muda wangu.
Eh? Ndiyo sawa, nisikilize. Najua japokuwa kutongoza ni kazi na kutongoza inatokana na sura. Unajua ukiwa na sura nzuri kutongoza kwako inakuwa very easy. Eh? Lakini ngoja basi nikwambie jambo moja. Mbona una haraka hivyo?
Mimi naaka na wewe dukani.
Eh? Hivyo unajijua labda sura yako unajijua? Hivi wewe jiulize kwanza, katika wasanii wanaoigiza, kama labda kamera ingekuwa naambukiza kansa, msanii gani angekuwa kwanza kupata na ushuti sana? Eh? I love you! Hata sisi tunaweza, sio Wahindi peke yake. Lamsey Noah. Asante Yesu.
Una akili wewe vizuri?
Na kindi wako ni yoko nika ndani.
Una maana gani mimi kuja hapo kuniwekea frame?
Unajua unanichekesha?
Usichekelee shoti, fanya meno kama frame na madumu. Kwa nini unaniwekea frame?
Wewe umeacha hela kula hapa leo.
Hata kama sijaacha hela ya kula, mimi ni mwanaume ambaye nimeoa, nimeweka mwanamke ndani, na maana nikirudi lazima nikute msosi maskorodinho.
Kwa hiyo mimi nikakope, nikaibe, nikanyang'anye kwa ajili yako wewe. Nimebebesha shetani kisha anakonda, si ndo manake?
Wewe usinichanganye, ushanielewa?
Mchanganye zege.
Yaani hizi taarifa zikienda kufika nyumbani kwa wazazi wangu kule kama mimi nimeoa afu mwanamke ananyanyasa mimi siwekei chakula, nafikiri itakuwaje?
Wanafikiria tu watakavyonifikiria sababu ni mtoto wao ndo hana akili timamu. Wewe unakumbuka mara mwisho tumevunja kibubu lini ndani? Unakumbuka?
Juzi.
Kulikuwa kuna shilingi ngapi?
Ah bwana, mimi sikumbuki bwana.
Kulikuwa kuna shilingi 8,830. Umenielewa? Ukachukua zile hela ukapeleka wapi?
Vikoba.
Basi kale vikoba, umejibu unalo.
Hapo je, tuzungumzie masuala ya vikoba wala masuala ya nani ya hela kwenye kibubu? Tunazungumzia chakula. Kwa nini unaniwekea mimi frame? Mimi kama naacha hela ya chakula sijaacha chakula lazima nikute.
Wewe na chakula hujaacha. Wewe ukija hapa na marafiki zako unataka wali, wewe mwenyewe unataka ule, mimi nitapata pila.
Mimi nikuja na marafiki yangu, nimekuja na marafiki zangu leo mimi hapa.
Juzi kumbuki.
Hapo wewe.
Nini sasa tunapigana nini? Hili la kwako sasa sitaki.
Achia nje.
Sitaki nakwambia.
Achia nje.
Sitaki.
Mimi unaniwekea frame, kumbe wewe hapo unakula mahindi, achia nje. Nimekwambia nitakung'ata mkono. Mbavu.
Ulo tu ndo umekuja.
Na anavokaba na shushana maji. Kula frame zako.
Mimi nakwambia hata sikubali. Nakwambia.
Unajua rafiki yangu bwana, kuna jambo moja. Unajua kuna kitu ambacho mimi kishawahi kunishangaza zamani, yani katika kumbukumbu zangu, lakini leo kimetokea kitu kingine kimenishangaza. Kipindi kile nishawahi kuhadisiaga kitu kilichonishangaza alivyokujaga Sarafina mara ya kwanza kwenye kanisa lile la Roma Magomeni pale.
Sarafina. Yule mwanamuziki wa South Africa pale.
Alikujaga Sarafina, unaambiwa ni kila mtu leo kitani anataka amshike Sarafina. Mimi akanishika mkono kwa kila mtu mtaani siku ya kuoga siku tatu. Ili mradi ile ule yani upepo wa South Africa ule perfume ile isitoke kwenye mkono wake.
Unajua nini ndugu yangu? Mimi kila siku nakaa najiuliza kati ya bati na ndege nani anapaa?
Yaani ndege na nyumba.
Nani anapaa?
Na hapo pagumu hapo. Unajua kuna jambo moja. Kwa mfano hata mimi nashangaga wanaotembeza kahawa, watu wanaonunua kwenye hadiwa za magari wananunua kahawa. Unajua ananunua kashata, mimi nashangaa. Mbona magari nayo matairi yake na kashata? Kwa nini usitumie ile kashata?
Unaona neno hilo? Unaona neno hilo?
Unajua kuna vitu vingine unajua watu wanashindwa kutumia elimu.
Vya maajabu sana.
Umeona? Ila sasa leo kuna kitu chengine pia kimenishangaza.
Cha maajabu pia. Acha bwana.
Yaani duniani bwana kuna wanawake wazuri mwanangu. Unaona?
We acha tu.
Kwa hiyo sasa na demu yani mzuri kishenzi. Haki ya Mungu nakwambia, yani mida hii sio mirefu.
Du, ikaweje?
Mwanangu mimi nikamtongoza yule pale demu, nikampa maneno, nikampa maneno, lakini ya kuelekea yani kwa siku ya leo. Hajaelekea mwanangu, yani hajakaa sawa.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanamke anaotongozwa siku hiyo hiyo na akakubali siku hiyo hiyo. Ni lazima kidogo mpeane nafasi ya kufikiriana na kuchunguzana.
Umeona?
Umenielewa vizuri? Kwamba anakaa na kudiskasi, anakuangalia jinsi ulivyo menendo yako, na yeye mwenyewe ndo anakupatia wewe jibu.
Lakini inawezekana sometime akakubali wewe.
Hakuna mwanamke Lambo ndio.
Wewe kwani ushawahi kwenda Lambo pale? Lambo pale. Au wanawake kuna wanawake wanaojiuza.
Kweli.
Kwani wale utasema utongoze akupe jibu kesho.
Kweli wapo, nilikosea hapo.
Lakini tusimfananishe na hao bwana. Yule kuna kazi yake ya kutongoza.
Sasa hapo unafikiria ndugu yangu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Ni kweli.
Na mimi na wewe ukitaka kujua kwamba urafiki wetu ni zaidi ya ndugu kipindi cha matatizo.
Na mimi na yeye tumeshibana.
Tumeshibana kinoma noma.
Na wewe ndo rafiki yangu wa ukweli kwa sababu wewe hapo wewe mimi ushawahi kunitumbuaga jipu sehemu mbaya. Yaani wewe bila kujali kama mimi namna gani.
Na mimi mwenyewe nikaona huyu mwanangu mimi namtumbua tu kiroho safi, na sio wewe tu.
Umeona?
Mimi watu kibao nishatumbua majipu.
Umeshaona? Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokifikiria ni kwamba mimi nitapata wazo tunafanya vipi ili tuweze kufanikisha hilo jambo. Wewe si una nia naye nzuri, unataka umuoe.
Yaani ikiwezekana mimi hapa nataka nioe kwa sababu mimi mama ndo kaniambia, mama mimi ananiambia wewe hapo wewe oa.
Nisibitishie.
Kwa sababu mimi sasa hivi nguo za sikukuu mama juzi kati ndo mimi ameniachisha nguo za sikukuu. Ilo ile mtoto katika uchunguzi wangu nishajua mpaka sehemu anaokaa. Sana kaa kwa yule mnani mzee nani Sumaku.
Ah, kwa mzee Sumaku.
Ndo anapokaa mzee Sumaku ya.
Mzee Sumaku, nishamfahamu wazee wa bandari. Basi mimi leo nikilala nikiamka asubuhi nitakuwa nishapata jibu. Tunaingia ingia vipi?
Afu majina kwa nini tusibadilishe ili atuone sisi expensive?
Tujiiteje sasa?
Wewe hapo wewe ilo Kipupwe usijiite Kipupwe. Na mimi Ringo nisijiite Ringo.
Sasa wewe sasa unataka ujiite jina gani?
Mimi nimefikiria tuone expensive, mimi nijiite Wema.
Ah, watu wenye hela hela.
Wenye hela hela.
Sasa na mimi hapa unaendana na Wema hapa Bongo hapa, mimi nijiite Wolper.
Wopa.
Umeona? Alafu wewe ulivyo sura yako kama Wema.
Mimi Hivyo mimi mzuri eti.
Ukivaa viatu virefu? Ah, wewe Wema mwenyewe aingie.
Sasa kankataje eti?
Ah, yani wewe kwa mfano Diamond anakuona hivi? Ah, mbona upindui? Wema mtupu, sema mfupi tukivaa viatu virefu vile.
Sasa huko sasa huko so fresh.
Basi haina tatizo, mimi nakusaidia.
Mimi hivyo utani wa kijinga mimi ndo sipendi.
Ah, basi bwana, tusije kuja kukorofishana bure.
Umeelewa? Sawa.
Sawa.
Jiangalie sana. Mimi sipendi tabia hizo. Mtu akakaa hivi unakuwa utani, ukienda sehemu nyingine unakuwa kubaya.
Ah, basi mimi sitaki tufikie.
Nitakupiga yani wewe.
Tutaonekana hatuna maana.
Basi ndo hivyo. Mara jambo mtoto eh.
Mara ba mjambo.
Mara ba mjambo eh.
Mara ba wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa kama huyu.
Hapo sawa.
Umeona eh?
Mtoto blazameni.
Blazameni yule. Na siku zote mtu anajua ukiwa mfupi. Unaweza kuwa mfupi juu.
Sasa usisitize, ukisisitiza unaenda kwenye kunitania.
Ah, basi andonje.
Tutakosana sasa hivi. Sasa hivi tutakosana.
Basi andonje. Ah, haina shida.
Andunje mama yako, sasa hivi tutakosana.
Basi.
Saidie sana. Nakuomba unisaidie mimi sana. Anabariki Mungu, anabariki sana. Nakuomba sana. Nashukuru sana. Wewe nisaidie. Wewe. Nisaidie wewe. Mungu akusaidie ugongo na gari. Akusaidie sana Mungu ugongo na gari. Dada, dada. Nisaidie sana. Hapa nisaidie sana. Nashukuru sana. Akubariki Mungu sawa. Utaolewa. Utaolewa sana. Dada, dada. Nisaidie. Ah, unisaidie. Utaolewa. Namuomba Mungu usiolewe. Utanisaidia. Ah. Dada, we, nisaidie sana, na matatizo sana. Nakuomba sana. Nisaidie, nakuomba sana. Nashukuru sana. Shukuru sana, nashukuru sana. Utaolewa sawa, utaolewa sawa. Anakusaidia sana. Sana mimi. Nisaidie sana. Nisaidie mimi nakuomba sana. Magonjwa ya miguu siwezi kutembea, nisaidie sana. Mimi ni mgonjwa wa miguu, nisaidie sana. Ah, we.
Hivi wewe unajua kilichokupeleka shule nini?
Kusoma.
Hii nini sasa ulonyoa hapa? Hii nini?
Nini hiyo? Nakuuliza wewe hiyo nini?
Naomba unisamehe.
Nani alikwambia samani na nyanyua maiti wewe? Unafanya mambo ya ujinga unategemea samani? Hapa bila elimu huwezi kukaa. Na kwa kuwa umerudi likizo, hatua inayofuata hapa ni tuition, sio kujikalia tu nyumbani. Bila elimu hapa ukai. Mama yako amekufa kizembe. Kizembe kabisa. Kwa sababu ya kusoma. Sehemu imeandikwa danger, yeye kakatiliza tu. Shoti za umeme zimemchukua hapa. Na wewe utakuwa mpumbavu kama
Baba, mimi nakuahidi nitasoma.
sio unaahidi utasoma. Usome madaftari. Sasa hivi changamka. Nakaa mambo ya ujinga ujinga.
Kitae. Uchezea mume wangu nasema sitaki. Kitae. Kuchezea mume wangu. Wewe ukirudi nyumbani umelewa ndembe ndembe. Nimelewa ndembe.
Hivi lakini mume wangu ni tabia gani unayofanya hivi lakini jamani? Eh? Mtaani mtaa mzima unakaa unanisema mimi jamani. Kwa nini lakini mume wangu ubadiliki?
Tabia gani nakufanyia mimi bana? Tabia wewe, tabia mimi ni tabia.
Yaani mume wangu kila yaani asubuhi, mchana, jioni, kila unaporudi hapo wewe umelewa.
Wewe kwangu wewe, tatizo lako wewe unashindwa kujielewa, sawa? Mimi pombe sinunue. Usione na kuwa mimi nakaa kwenye kiti na kunywa pombe, sitoe yangu
Yaani ngajiangalia umeshika mandala si mamawe. Haya kazi gani?
ili jiwe self defense, kwa sababu nikirudi wa mtindo wa nkaba, sawa? Kwa akiingia mtu kwenye 18 zangu nampasua jicho. Kanda mbili nimevua kwa sababu ya mbio, sije nikaacha.
Mume wangu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi najua mtu avenda baa inakuwaje. Mtu ukishanunua bia moja, ya pili unanunuliwa. Ya tatu unanunua wewe, ya nne unanunuliwa. Ndio maana mndani mwache ila kula, hatupiki, hatupakui. Sili vizuri, sivai vizuri. Hela zote baa kwenye mapombe. Naomba kama umenichoka nipe talaka zangu hizi tatu.
Mimi nikioa wasiachi. Na ndio maana tumekuwa yamini kanisani wamesema kwamba mkioana muishi kwa shida na raha. Shida tushamjua anakaa wapi, lakini hatujawahi kumuona raha. Sasa unashinda kuelewa kwamba wewe umeolewa na mtu mmoja mkubwa kama kanda mbili. Kwa hiyo katika maisha yako Never miss. It is over. Kukuacha. Sijui umeipata kwenye akili yako.
Sijakupata wala sina haja ya kukupata. Naomba talaka zangu nirudi kwetu. Sawa? Nimechoka na fedha ambazo unanionyesha hapa mtaani. Nimekuchoka.
Wanaonunulia pombe mimi ni wale ambao wewe ukija hapa unakasirikia kwenye chakula.
Sio kweli, sio kweli. Umenielewa? Ninachomba tu mimi nipe talaka yangu nirudi kwetu nikuache na maisha yako. Siwezi ya maisha. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Mimi hapa kule baa naita Kitonga.
Nini kitonga hata kwa Iringa?
Nikitokea sikia wako slide, ndio mimi na slide kifaa kula bia kula bia. Afu wewe ustahili kunipangia kama ninywe pombe au nisinywe. Unaelewa vizuri. Usijifanya wewe mkali sana kama plastiki katika ile nyumba. Jua kabisa kama mimi ni wa wife. Hebu angalia. Mimi mwanaume ndo na haki ya kulewa au kutokulewa, mimi nalewa. Wewe ile dumu langu umeweka mimi usiku sitoki nje.
Nani?
Sisi hapa mzee.
Yeye nani?
Ni vijana tu,
Sasa vijana mtaani hapa mnapata nini? Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana. Asante baba.
Ah, shida yenu?
Shikamoo kwanza baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Baya, niwasaidie nini?
Eti wewe umweleze eti.
Yani sisi hapa mzee ni wanafunzi.
Mnasomea nini?
Eti wana usomea dictionary.
Dictionary.
Ah, unajua nikiuliza mnasomea nini, wanafunzi una maana nyingi.
Kweli.
Kuna mtu anasomea kuendesha gari, kuna mambo ya upishi, kuna mambo mbalimbali kwenye kusomea. Ndio maana hata nijue nyinyi wanafunzi wa nini.
Hapo sasa.
Useme sasa wewe hapo ni nini tunasomea?
Nini si English course? English course.
English course.
Yeah.
English course.
Ni eti.
Mko sekondari?
Yani masomo ya high level.
Sawa.
Na mimi naye mwanafunzi hapa binti yangu. Tena imekuwa vizuri kauli likizo juzi.
Shida labda.
Yani kwanza kabla ya kufika huko naona kwanza tungetambuana kwanza ili iwe vizuri, hata kama tukifika hapa kuitana wewe wewe inakuwa so vizuri.
Wewe inakuwa sio vyema.
Ujitambulishe kwa baba.
Mimi baba naitwa Wema.
Wema, wewe.
Mimi Wema.
Na mimi hapa pia mimi naitwa Wolper.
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 Ndio.
Na chengine labda ungemueleza mzee kwanza katika elimu sisi katika tasnia hii tumefanya kitu gani?
Labda baba kwa kukuondoa labda mashaka fulani hivi. Sisi kama kwenye nchi hii kama unasikiaga kwenye mambo ya elimu kwa kuna nyimbo fulani wanaimba hii Tanzania Tanzania nakupenda kwa moyo wote.
Ile Tanzania Tanzania nakupenda kwa moyo wote.
Moyo
Sasa hapo mimi kwenye moyo ndo nikaibiwaga na yule mwanamuziki akachukua kile sehemu nilotunga mimi ile moyo wangu moyo wangu.
kipande cha huyu wangu moyo wangu.
Sasa nikaona mambo ya kushtaki tena COSOTA sana ya sio vyema.
Na sio vyema ya nini bwana wewe mtu na elimu yako.
Sasa ndio maana hata nijue nyinyi wanafunzi wa nini?
Katika kipindi hiki cha muhula wa pili nikamwambia ndugu yangu kwamba hapa kuna mwenzetu
Yani sisi tunataka kama kujisomea
kujisomea.
Kujisomea kimtindo gani?
na kama sendofu nini eti
Magrupu.
Kujisomea homework.
Kujisomea.
kujisomea bwana homework.
Homework.
Sawa, na mimi mwanafunzi ninaye hapa. Mkishare idea mnapata vitu vizuri kwenye elimu yenu.
Ni kweli baba.
Mimi nasema hili halina tatizo.
Sasa
Labda niwaulize tu mnataka kuanza lini zoezi hili?
Sisi nikifikiria nahisi hata kesho.
Basi sio tatizo, mimi nitazungumza naye huyu kesho mje rasmi hapa.
Sawa.
Mkishare idea mtapata kitu kizuri kwenye elimu.
Ni kweli kweli kabisa.
Peke yako haitoshi bwana.
Hauwezi.
Basi sisi mzee.
Sisi tunashukuru sasa eti tulikuamkia.
Sawa bwana Sepetu.
Tulishasalimiana.
Tumeshasalimiana baba. Twende tu bwana Opa.
Haya Wema.
Asante sana mzee wangu.
Karibu sana, karibu.
Ubarikiwe sana na Bwana.
Haina maneno. Haya.
Asante.
Haya mzee.
Amina amina.
Siku njema.
Mzee umekaa kielimu elimu.
Haya, mimi nimesoma.
Wewe sana mzee wetu.
Yaani hata midevu yako huko baba.
Haina maneno. Haya haya.
Asante sana baba.
Haya.
Unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa baba.
Msimamo wangu nini?
Kusoma.
Nini?
Kusoma.
Sasa kuna vijana wamekuja wawili hapa. Wanataka kuchanganyika na wewe kwa kuhusu swala la elimu. Yaani mshirikiane kwenye kusoma. Sawa?
Sawa.
Tena utapata faida. Wao wako high level. Wewe form 3. Wenzako wako high level. Kesho rasmi zoezi hilo linaanza. Ujinga hakuna. Mambo ya kwa mama mdogo kwa shangazi marufuku. Ni kisomo kwenda mbele. Umenifahamu eh?
Ndiyo.
Kuanzia lini?
Kesho.
Hata nione ujinga unaendelea.
Sawa baba, mimi nitasoma na nakuahidi kwamba na mimi nitafika high level kama wao.
Sio mchezo mchezo hapa. Una uhakika? Kesho linaanza zoezi. Sawa eh? Sitaki ujinga mimi.
Elewa bwana, katika maisha duniani kote dalali hana mshahara. Yaani kama ukijua kuwa dalali hana mshahara, hata awe na tumbo kubwa kama nini. Hajikazi.
I'm come back.
Oho, unaharibu. Kwa comeback ni filamu.
Ninaumia sana wewe.
Wrong back.
Unajua kuna jambo moja. Sio unasikiliza? Kuna jambo moja. Yaani cha msingi. Sio kila kijana kwenye maisha. Kila kijana unayemwona kavimba mdomo. Sio kama kavimba mdomo kapenda kapigana. Hapana. Umeona? Sasa hivi vijana wanaeka ugoro. Ndio maana kila mtu unamuona mdomo umevimba. Umeona? Lakini mimi haujavimba mdomo. Umevimba moyo wangu kwa ajili ya kukupenda wewe. Ajili yako.
Kumbe wewe moyo mkubwa. Sasa kwa nini usingeniambia siku zote tukaambia wasanii pale ukapelekwa leaders ukafanywa harambee, kumbe una moyo mkubwa bwana, unabii mwenzio.
So hivyo bwana.
Nini sasa? Moyo ni
Yaani mimi hapa moyo wangu kuvimba kwa mkubwa kwa ajili ya mapenzi ya huyu hapa.
Yaani moyo wako umekuvimba kwa ajili ya mapenzi.
Kwa mimi nakupenda kiukweli, yani kutoka moyoni. Serious. Umeelewa? Alafu isitoshe hata kigogo wenyewe sasa hivi pale uondokaji wangu mimi wamefurahika. Yaani umeona amani kwa sababu uwepo wangu mimi ndo niko nasababisha mafuriko. Mafuriko makubwa sana.
Na chengine babako mwenyewe pia tumekaa naye tumezungumza naye kasema kama mnamtaka mwanangu haina shida. Muiteni, kaeni naye chini, ongeeni naye, zungumzeni naye.
Na akasema mwanamke bila mwanaume anakuwa bado hajakamilika.
Yaani ni sawa sawa na gorofa bila choo.
Kipupwe. Paka mtoto wewe ma.
Wema bwana. Waupa.
Opa unakosea.
Nini sasa?
Eti choo inawezekana ukajenga chini kwenye gorofa, haina shida.
Bwana inawezekana ndio.
Ndio choo sasa.
Sawa.
Kwa hiyo mtaka kuniambia babangu ndio alowatuma nyinyi?
I mean.
Ha? Mje mtongoze mimi? Kabisa?
Babako mwenyewe babako anachokikataa ni wewe kutongozwa uchochoroni. Lakini kama unakukuta na vijana wastaarabu kama sisi, amesema kwamba ni msomi, wewe unatakiwa unapomaliza shule uwe na mumeo.
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Wewe hapa hata kama una virusi nigaie, niko tayari. Eti virusi.
Virusi ni sawa, yuko tayari akupe tu virusi.
Nigaie. Nigaie virusi, mimi niko tayari kwa sababu hata mama mwenyewe. Mama ameniambia wewe ushakuwa. Mara kwanza akaninunulia vitumbua ilikuwa bado pale.
Yes, sikilizeni. Babangu si ndio alowatuma? Babangu kabisa kawatuma nyinyi.
Ndio.
Mje kunitongoza mimi. Acha sikilizeni, nisubiri hapa.
Wapi? Unaenda wapi?
Nisubirini hapa.
Anahusika nini sasa?
Sisi lazima tuelewane sisi na wewe.
Sasa babako na mapenzi yake yanahusika nini sasa?
Wewe ndo unataka yote.
Wewe ndio unakosea.
So wewe umekosea, wewe ulitakiwa huyu mtulize. Mimi wewe si nimekwambia kama kutongoza mimi na matatizo yangu.
Unamtulizaje sasa kama
Kwa nini wewe unashtuka?
na ndio maana kila siku unaambiwa ukijua kutongoza.
Mimi hiyo ndio sio mipango. Mimi ndio maana mimi sometimes mimi na wewe tunakorofishana.
Sasa tunakorofishana, mimi nitende wema upi? Unataka wema upi nikutendee wewe?
Kwani mtu lazima kwani akitaka kupiga drums awe na miguu mirefu?
Na ndio kama ngongoti.
Mimi nishajua. Mimi najua cha kufanya.
Sasa unanitisha, wewe unanitisha mimi?
Kukutisha. Ngoja nikwambie jambo moja.
Unanitisha.
Wewe hapo si nishajua jina la babako?
Kwa hiyo ndio utanifanya nini?
Si bado jina la mamako? Nitajua jinsi ya kufanya na kuloga yake ya Mungu.
Utanifanya nini? Wewe kumloga mimi unajisumbua, ni sawa sawa na mloga Balesa. Mtu mwenye pesa zake aloge kijini mwenyewe akija anaogopa. Unaweza kumtumia jini Balesa?
Lakini kweli, lakini sio vyema hata kama utamloga Bakhresa mfano, mikate ya chai tutapata wapi?
Tutapata wapi ice cream?
Au yeye askilimu tutapata wapi?
Na hivyo katika maisha haya kweli hivyo ni nani aligundua ugali?
Hivi alogundua ugali nani? Kwani tusingekuwa tunakula wali kila siku ya Mungu?
Nashangaa mimi. Yaani nakwambia wali ingekuwa tunakula wali afu wenyewe tunakaa tunacheka kizungu.
Kizungu tu.
Oh.
Unaona bana? Lakini tutampata tu huyo. Juhudi zetu msichana tunamuoa.
Tutampata. Mtafutaji achoki, na akichoka kapata, na akipata analiaga mbwatata.
Umeona sasa?
Kwa wewe wamekwambia nini bwana?
Wewe baba unajua kila kitu, afu unaweza mniambia nini?
Mimi ni watuma wale wafanya ujinga huo.
Ah, ndio najua. Ndio umetuma, ndio.
Wewe ninavyokuheshimu wewe, kuna siku mimi nishawahi kukutongoza wewe.
Basi ndio hivyo baba.
Wewe nikana kuheshimu mimi.
Baba mimi sitaki, mimi sitaki. Wewe wale watu nani?
Sasa wale wao waje hapa watanitambua mimi. Mimi nakuheshimu, unanidhalilisha niwalete watu hapa.
Baba wale watu umepanga nao, umepanga nao ndio.
Mimi. Wewe subiri waje. Wewe kuna siku mimi nimekutongoza wewe mpaka unaambia mimi nakuheshimu wewe.
Unaona bwana?
Kwa hiyo
Wewe mimi mchana. Hivi tunapokuja kuja kuna kitu kinatengenezeka.
sawa, unajua siku zote hata jua kali lakini haiwezekani likawa nonini. Kwa hiyo kuna mipango hii fulani wenyewe tutajua tunafanya nini.
Yaani hapa ni sawa unamfukuza paka kwenye giza afu paka yenyewe mweusi.
Mweusi au ujiulize eti mzungu ana chogo sheku kumnywa kipala.
Lazima utoe kucha. Na ndio maana ni kweli kabisa.
Kuna vitu fulani unatakiwa mtu wewe mgonga bwana.
Na hakuna mwanamke mwenye uwalaza dunia nzima.
Mwanamke?
Mwenye uwalaza kama Maklege. Mzee mwenyewe.
Odi.
Ah, baba tu amkuta.
Baba yetu.
Baba yetu. Ndio.
Shikamoo mzee.
Karibuni.
Asante, asante.
Asante sana, asante sana.
Sasa.
Ndio bwana.
Karibuni. Nafikiri mmekuja kwa zoezi lenu eh?
Sasa wapi sasa?
Dakika moja. Njoo tuzungumze kidogo.
Subiri baba.
Dakika moja kama nyimbo ya Mwana FA.
Baba yetu.
Nataka tuzungumze mambo ya tuition.
Mimi baba nashukuru sana. Ingawa zawadi ni kila kitu, lakini huwezi kumpa mpenzi wako zawadi ya jeneza. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hili.
Ni kweli. Mimi kwanza nawapongeza pia nyinyi.
Thank you.
Kwa sababu inaonekana mnakosoma nyinyi pako vizuri kielimu kuliko anakosoma mwanangu.
All right.
Umeelewa eh?
Yeah.
Sasa wewe unasoma shule gani?
Me, I'm Jangwan.
Jangwani.
Yeah, right.
Jangwani Sekondari.
Hey, right.
Ah, sawa.
Congratulations.
Haina neno.
Thank you. Thank you.
Njoo bwana. Njoo.
Unaona hivi?
Ndio bwana. Baba yetu bwana huyu hana tatizo.
Ba?
Kweli wenyewe wana maneno anakuambia kwamba usiku wa deni haukawii kucha.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Mimi zaidi ya kuwapongeza, lakini pia nadhani kule mnakosoma nyinyi walimu wenu wako vizuri.
Yes. Sana, I mean that.
Walimu wanaowafundisha wako vizuri sana.
Sana sana.
Wewe unasoma wapi?
Mimi kwanza naposoma mimi ni kama alivyosema mwenzangu. Kwamba sisi tuko shule moja, tunakaa dawati moja.
Ndio.
Ya pale Tambaza.
Tambaza. Ile wanayosoma kina mama ile.
Ya kina nini kina mama? Ah, sawa.
Twende bwana.
Kumbe kina mama
Kama kuna mbwa anakusumbua ndani, wewe muue mbu mmoja, ingawa utaenda msibani au utalala kwa watu.
Sawa mzee, naam.
Aha.
Ba.
Sawa. Kama hivyo tulivyokuambia.
Huyu kaniambia yuko Jangwani.
Jangwani.
Anasoma Jangwani.
Jangwani wapi bwana?
Wakati mmesema nyewe shule moja. Wewe Tambaza.
Da.
Pakoje hapa?
Karibu sio Jangwani.
Wewe umesema Tambaza.
Tambaza. Ndio Tambaza wewe nimekwambia.
Kipupo bana.
Sio kipupa.
Ni mambo gani tunafanya?
Ni shule moja hiyo?
Ni na different color.
Yaani sisi hapa ni sasa baba mmoja mama mbalimbali.
So, we, Kipupwe naye.
Binti yangu tayari amenipa lawama, mnamtongoza. Mmekuja kufanya hapa mazoezi ya kusoma au mmekuja kufanya mambo ya ngono hapa?
Da.
Mimi hapa sijaelewa eti wewe umeelewa vizuri sasa.
Hiyo shule ile ya Tambaza.
Huyo amesema Tambaza.
Tambaza.
Tambaza bwana nimekwambia.
Sasa nyinyi mnaniambia mnasoma shule moja. Sawa bwana. Binti yangu hapa tayari ananipa lawama. Sawa eh?
Da.
Mmekaa mnajifanya kumfundisha, hamna lolote, nazungumza masuala ya mapenzi hapa ndani kwangu.
Mzee haina shida, haina shida.
Haina shida kijana wangu mimi kuzungumza naye mambo ya mapenzi.
Yaani ngoja mzee.
Sikiliza.
Sisi hapa, sisi wewe ongea sasa.
Wote
Mimi nimekuja kuleta uhuni hapa.
sisi mzee, mimi hapa mimi nimemfuata huyu hapa. Huyu hapa ndo ana
Sasa mimi
Nani anasoma katika nyinyi?
mimi hapa
hapa, mimi si wapi kule eti Tambaza sisi wote
Wapi? Unasoma wapi wewe? Wewe unasoma wapi?
Jangwani.
unajichanganya.
Ah, twende. Ah, ngoja.
Mimi hapa mzee.
Ah, nyinyi twende.
Sio kama sisi tunania mbaya.
Nyinyi mnaleta mimi uhuni.
Eti wewe Kipupwe imekuwaje?
Wewe unasoma hiyo?
Mimi hapa mimi sela.
Sela imeenda mabangi.
Unavuta bangi eh?
Kama isha mashauzi taarabu mimi naimba eti.
Wewe
Mimi hapa nasoma lakini nasomea Albadili.
Unaharibu dini.
Sasa leo imefika mwisho wenu.
Haribu sasa.
Sasa hapa leo mmemkanyaga nyoka mkia. Hii safari ni polisi na lazima mfungwe.
Sisi.
Mimi nalipa ada pale.
Ngoja kamwage mama.
Tunaenda wewe.
Nikamwage.
Wewe utakuja kuua mtu uje kupata kesi. Wewe mtu gani uelewi? Wewe mtu unataka uambiwe vipi? Watu tunatumia kila aina ya njia ili mradi tu uelewe na hutaki kuelewa. Ni binadamu wa vipi?
Wewe ndo kuadi.
Mimi sio kuadi, usinitukane. Unanitaje mimi kuadi?
Kuadi.
Mimi sio kuadi, mimi mshenga. Kwani mshenga na kuadi si vitu viwili tofauti au ni huyo huyo? Au kwa sababu mshenga anaendaga na barua? Mshenga naye ni kuadi pia. Ndiyo mimi kuadi nakubali.
Kwa hiyo nataka mimi nikusaidieje?
Shida yangu mimi wewe ukubali walau, yani walau ukamuone, kwa sababu toka jana amekataa kula, hali halali, haongei. Kila ukikaa anasema Vanesa, Vanesa. Au ni yako uwe mtu. Wewe utajisikia vizuri watu wakipita barabarani wakote kaburi la Ringo. Ringo kalala maskini ya Mungu kwenye mkaburi wake, mkaburi umejaa mkubwa kabisa, mkaburi wa gorofa, una msalaba, una mashada, una malumalu. Utajisikia vizuri kwamba Ringo kafa kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia Ringo amefika hatua kujua kwa sababu yangu mimi.
Ndio manake, na muda sio mrefu ni maiti coming soon, ni maiti mtarajiwa.
Kwa hiyo shida yako ni?
Hebu fanya walau imani kidogo ukamuone mwenzio atakuja kufa bwana wewe.
Basi twende.
Promise kwamba ukifika kule je utamkubalia?
Sasa maamuzi yangu mimi mtoto tukamuone. Basi leo tukamuone, tukamuone.
Ndio. Haya. Unaona ninachokifanya? Mimi ninachokifanya mimi nahitaji nyinyi hapo. Muwe wapenzi, muoane, mpate watoto wenu waje wawasaidie katika maisha. Ndugu yangu anakupenda kweli. Wema. Wema, Macintosh. Jaribu kumuelewa mwenzio, jaribu kumuelewa mwenzio.
Aha.
Nani Andrew?
Niambie, bwana Pasua.
Naona upo.
Tupo bwana.
Sasa mbona umetoka hivyo?
Ishi jwa. Si unajua bwana. Karibu Wamboko hapo. Sijatoa mpya. Vanesa huyo. Karibu.
Wewe si kwamba anaumwa huyo?
Vanesa karibu ndani.
Jaribu, hebu jaribu kuwa muelewa. Bwana mimi nimekuletea mtoto huyo hapa, jaribu kuongea naye.
Karibu ndani.
Sasa unaondoka wewe?
Vanesa. Vanesa. Vanesa.
Sasa unamwachaje aondoke?
Sasa wewe umemwambia nini msichana?
Mimi nimemwambiaje? Nimemwambia wewe umekunywa sumu umekata kauli.
Sasa naumwa, kwa nini tusipange vitu vikakaa vikapangika? Wewe kaniambia kabisa huyu unakuja naye, mimi najua tunapanga vipi.
Sasa wewe mwenyewe umeshindwa kujitengenezea mazingira. Mimi si nimemwambia kwamba wewe umekunywa sumu wa uzungumzi.
Akashaondoka, kwa nini sasa usiniambie mwanangu?
Sasa kwa nini wewe usingembembeleza yule?
Nimbembeleze mimi nishakuwa malo.
Yaani wewe na kipa nimekutengea wewe na kipa.
Inategemea sasa na kipa gani na udakaji gani.
Sasa wewe kitu gani kilichokushinda hapa?
Wewe akili zako hazina akili.
Mimi sina akili.
Haki ya Mungu nakwambia. Wewe Mungu kakosea kukuumba. Yaani wewe mara 10 Mungu angekuumba divu ungekuwa unatumika kwenye kamera.
Kwa hiyo mimi ningeumbwa divu.
Na ndio manake.
Basi naye bora ungeumbwa sukari, watu wangekuwa wanakunywa chai hotelini.
Kwa mimi sukari.
Yaani ungekuwa na sukari saizi watu mahotelini.
Kwa mimi watu wanilambe, si ndio manake?
Kama ile nyimbo alamba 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 ham. Ham.
Ndio mimi.
Ndio wewe hapo.
Tuheshimiane sana Kipupwe.
Sasa mimi unanilaumu kwa kipi?
Tuheshimiane bwana.
Unanilaumu kwa kipi?
Mzungu machozi hatoki kwenye macho, jua yanatoka kwenye pua.
Mimi najua kama muhindi yake anatokea masikioni.
Njoo tuongee chini. Njoo tuongee chini. Wewe unakuja unaniambia, bwana huyu mimi na huyu tumepanga hiki na hiki. Au sio bwana?
Ni mistake tu katika maisha.
Kwa nini inakuwa hivi?
Mr. Jacobo.
Ni jinsi gani mtu unakaa unafikiria unafanya tathmini?
Sasa wewe Yesu mwenyewe akasema msamehe mtu 7 mara 70. Mimi ndo kwanza nimekukosea hii mara ya kwanza tu, hii naona nikiangalia ni kama mara ya tatu katika makosa yetu mimi na wewe.
Lakini vitu vingine usirudie tena kufanya hivi.
Basi tusameheane, kinachobakia mimi naye tukikutana hatugombani bali tunacheka kizungu.
Ho ho ho. Alafu hili jiwe hili.
Limefanyaje?
Yule dada yule bado bwana anasugua hapa, akija anakuja kusugua hapa. Magaga
Au chini kutakuwa kuna almasi.
Yeye anakuja kusugua gaga sasa anasema.
Ndo hadi wakamtungia ile nyimbo sugua gaga, oh sugua gaga.
Sugua gaga, sugua gaga, si ndo alishutia hapo video.
Okay.
Wewe mimi nakuamini rafiki yangu.
Mimi nakuamini zaidi ya Idi Amin.
Ni kweli, ndio maana watu wanasema hata zipu yenyewe ina meno, sema hajawahi kupiga mswaki. Kwa hiyo tungekaa mimi na wewe tunajadiliana. Vitu vinakuwa. Unajua Vanesa, mimi nikwambie jambo moja. Unajua mimi nakupenda sana. Japokuwa wahenga wanasema kama maisha ni safari, basi kifo ni konyagi. Ushanielewa sijui. Na mimi niko tayari kufanya chochote ama kufa kwa sababu ya mapenzi.
Mimi nakupenda.
Hivi kwa nini kwa sio yaani kwa nini sio mwelewe? Kwa nini mbishi? Mimi sikupendi, yani nakuchukia kabisa.
Kwa nini unichukie? Mimi na kasoro gani mpaka unichukie Vanesa? Mbona unapenda kunionea kiasi kama hichi? Kwa nini unanichukia? Mimi na tofauti gani na wengine?
Yaani wewe mimi nakuchukia, ninavyokuchukia na nitamwambia kama ufanyie kitu kibaya mwenyewe usikaamini kabisa.
Niko tayari.
Yaani wewe usikaamini.
Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari, mwambie chochote tu anifanye. Mimi niko tayari. Kigumu siku zote kwangu mimi ni Kiingereza tu, lakini sio mapenzi. Mimi naumia, mimi nakupenda kweli kutoka moyoni.
Hivi kwa nini kwa mbishi?
Na mimi ninachokuambia, ninachokuahidi, mimi nitajiua nikukomoe wewe na familia yako yote. Umeelewa? Na usiseme sijui huyu jamaa kafa ghafla, hapana. Ndio nakwambia kabisa, nakuaga ili napita kila sehemu watu wajue nimekufa kwa sababu ya mapenzi kwa ajili yako.
Nimwambie kakaangu akufanyie kitu kibaya ndio yani ndio utaacha kabisa kunifuatilia.
Nicholas.
Na sipendi hiyo tabia yako, unajua yani mimi nachukia eh.
Nicholas, Nicholas, potelea mbali. Mimi Nicholas nife kwa ajili yako. I love you baby. Come on Vanessa. I love you from my heart. Why? I'm crying me crazy for love. Vyovyote tu. Mzungu aliona ulimi wa binadamu akagundua kama kuna tai inawezekana mtu akainyonga kwenye kifua. Sio lazima. Oh, Vanessa! Vanessa, why? Why, Vanessa? Why? Oh my God. Oh shit. I want you, baby, because I love you. I love you because I love you from my heart. Thank you very much. I need you. I'm killing you. I'm killing myself for mapenzi. I love you so much. Crazy, crazy, crazy me. Oh, kiss me, love me. Oh, Vanessa, thank you.
Ah, vipi bro?
Kweli.
Ah, shwari kama kawaida.
Una
Manchester. Eti Manchester nani? Nani? Jina kona. Ni Kipupwe.
Huko maenda.
Sasa hivi tunaenda airport enda kumuonyesha nani?
Uwanja wa ndege.
Enda kumuonyesha ndege huko. Zile
Sasa. Mbona tena na pochi?
Pochi.
Ndio na pochi.
Sasa mbona hujaniambia kama una pochi?
Sasa mbona unanipiga sasa wewe?
Kwani unatembea na hajaniambia kama ana pochi.
Mkabe, chukua hiyo pochi. Hebu mkabe. Mkabe, mkabe mchukulie pochi.
Mbona
Hebu tulia wewe, tulia.
Tulia huko.
Mimi nimetulia.
Mkabe.
Nimemkaba.
Mkabe kwa nguvu.
Wewe utaniumiza mimi.
Kaba kwa nguvu.
Unajua ananiumiza.
Kaba vizuri. Chukua pochi.
Wewe bwana utaniumiza kweli.
Hebu tulia.
Nyamaza bwana, mambo tutaongea nyumbani.
Unaambia sasa kwa umenileta. Brother ananikaba kweli.
Yeah.
Abate hapiti.
Huko kuna simu, kuna simu kwa kushoto.
Kuna ndio.
Kuna simu huku.
Kuna simu.
Chukua mkabe, chukua. Chukua simu. Afu na mkaba kawaida mkabe.
Nakorofuka.
Yeah.
Mko ameenda
Za kweli.
Nampeleka kwenye vyoo vya kulipia huko. Eti vyoo vya kulipia nani? Airport.
Huku. Huku sitaki mtu aende huko. Sitaki mtu yote mgeni apitishwe huku. Kwa rudini mlipotoka, sawa?
Sawa. Twende huko peponi.
Oh, fast hapa mpotee faster tu. Maboya.
Mwizi huyo.
Nani mwizi? Oh, nini?
Piga vitu.
Sawa sawa. Yaani mimi ninachojicontrol nisilewe.
Piga vitu. Usilewe. Ila nataka tu mimi ufurahie.
Haina tatizo.
Na hii yote Ni kwa sababu tu nataka kufuta zile tofauti zako zote za nyuma.
Unanitakasha hapo, unanitia kwenye uokovu.
Nataka uwe mtu mwema, mtu safi.
Ndio. Sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? Kwa sababu yale mambo yako ya unafiki, umbea, unyonyo, uchakubimbi uyatoe kabisa.
Yale hayampendezi mtu na hayanukii na hayana perfume.
Ndiyo. Ukifanya fanya huko lakini sio kwangu.
Yaani leo nataka ninywe kwa uangalifu, lakini leo nisimwage pombe ya mtu.
Na usiumbe.
Kwa sababu mimi si ndo nilomwaga pombe kule klabu. Wakanitungia nyimbo.
Inaimbwaje ile?
Nani kamwaga pombe yangu?
Nauliza.
Mimi nikanachungulia dirishani najibu sio mimi
Ndio wewe. Sasa nimekuita hapa kwa ajili ya kumaliza tofauti zetu.
Naam bwana. Ya, haina tatizo.
Shanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Na kiundani ukisema niangalie wewe maisha yako, wewe kwangu ni mdogo sana.
Na sana.
Mimi wewe nakujua tangu mimba
Ya, nakubali.
mpaka unakuwa unatambaa, unaelewa, simama dedele te te te, tunakuimbia kasimama peke yake kamuona mchumba wake. Mimi nakujua kwa mama yako akakutengenezea kile kigari cha nani cha mbao kile.
Ndio anakumbuka. Cha mambao kile cha miguu mitatu kama bajaji. Bulldozer.
Unapita pita tunakuta kipupwe, unachenua vimwanya vyako tu.
Kipupwe Dimpoz.
Sasa wakati ulipokuwa mdogo mimi nilikuwa najuaga pengo, kumbe ni mwanya.
Ndio. Mimi si mlemavu wa meno.
Unapiga manaiki yale.
Sawa sawa.
Likikutoka ile dugo unalipiga hivi.
Ni kweli kabisa. Una kumbukumbu?
Mimi na kumbukumbu nzuri sana.
Una kumbukumbu sana yani.
Kuna moja hiyo nakumbuka siku hiyo ulikuja pale nyumbani kwetu kibarazani ukajisaidia pale.
Ndio nakumbuka. Ukaja ukailambaga, ukajua gundi.
Zilikuwa bangi zile.
Sawa sawa.
Ila mamako kwa sababu alikuwa na shughuli nyingi akasema hivi, mimi nina shughuli nyingi nisaidie kumtawaza. Kwa hiyo nikakuchukua mimi nikakupeleka wewe nikakutawaza mimi kwa mkono wangu.
Da, ni mkubwa, sisemi sibishi.
Sawa sawa.
Wewe ni mkubwa, ni mkubwa wangu. Kwa hiyo mengine sema unavyohadisia unakuwa una kumbukumbu sana.
Sasa
Ndio.
kukuita hapa mimi lengo langu nataka nikutambulishe makoloni yangu yote.
Sawa.
Unaelewa? Ili usije ukamwona kwa barabarani ukamtongoza na umwambie kabisa na yule kifurukutu mwenzako.
Bwana Ringo Andunje
Naye vile vile taarifa zifanyeje?
zimfikie.
Zimfikie.
Ni sawa kwa sababu mimi sasa hivi nipo katika mpango wa kuandika proposal niipeleke bungeni kasainiwe niwe mwenyekiti wa wanafiki Tanzania.
Hicho ndo ambacho.
Niwe katika chama kitakuwa kinaitwa CHAWATA. Chama cha Wanafiki Tanzania.
Sasa mimi huo unafiki ndo sitaki. Shanaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Mmoja nitamwita hapa. Nimemwita tayari. Shaelewa. Naona kwa sasa hivi anahangaika hangaika na mabodaboda.
Sawa.
Kikubwa kama umeingia nyumba ya Mswahili unakuta kwenye kawa limeandikwa kwamba unachokikuta hapa ukiache hapa hapa. Na interview ni hii ambayo nataka kumwita huyu manzi akifika hapa umuone na yaishie hapa hapa.
Sawa.
Ukiingia kwenye nyumba ya Mswahili utakuta kuna yale makao yameandikwa ulioyakuta hapa uyaache hapa hapa.
Haina tatizo.
Utakuta kuna mabango kabisa yamebandikwa ukutani hivi. Kwamba unachokikuta hapa ukiache hapa hapa. Sasa hizo ni slogan ambazo zimeandaliwa na Principles International.
Za Kiswahili yani. Sawa. Sijabisha. Na nitakuthibitishia hili.
Sawa sawa.
Sawa.
Na akija na nikikutambulisha wote ndio nitaona kweli huo unafiki umeacha.
Sawa sawa.
Hello. Ushafika baby eh? Sasa hapo hapo kwenye gate hapo kwenye hiyo bar. Ingia ndani. Alafu ukiingia tutakuta tunafesiana hivi face kwa face. Aya. Anakuja.
Yaani nimekuelewa, I mean.
Kwa hiyo nisiongee sana.
Yaani unaharibu, yani hapo tena unaharibu, utarudia. Alafu mimi mwenyewe na mimi nataka tule vitu. Unajua mimi kitu ninachopendea bia, bia ina povu. Ili povu unaweza ukabana bajeti ukawa unachukua unafulia nguo.
Bia kunywa.
Au sio?
Huyo.
Waambiwa niwekee mapovu aje na beseni lako.
Hello baby. Hapo hapo kwenye gate ingia. Ukiingia tu hapo mimi nitakuona.
Ah, brother.
Haya.
Hey. Hakuna kitu kizuri kama bia katika maisha.
Sasa hili linakuja ni koloni langu la kwanza.
Ah.
Kwa uchunga mdomo wako.
Na ndio maana unaambiwa uchungu wa bia ujuae mlevi, na uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Mzazi.
Na uchungu wa maiti
Na uchungu wa gita ajuae mpigaji.
wakina nani wale?
Mzee Mabela.
Mabela Diblo Dibala. Dariki Moko. Karibu mama. Wekea kiti vizuri. Hapo hapo taratibu taratibu.
Sasa safi.
Shwari inakuwaje? Jua kali eh? Naona umeingia mpaka unatoka moshi. Jua linachoma.
Ndio mimi najiulizaga kati ya sigara na moshi.
Bora Arusha.
Bora Arusha.
Karibu. Ah, unatumia kinywaji gani?
Mimi soda.
Soda.
Mama anaweza akaleta nyuki hapa. Kunywa. Kunywa vitu vya vichungu vichungu.
Sasa huyu mhudumu naona sijui ametoka naye.
Sasa ngoja mimi niende chooni.
Sasa wewe uweze kuondoka, lazima nifanye utambulisho.
Utambulisho ndio.
Okay?
Sawa sawa.
Sasa usiwe na haraka, taratibu.
Haya, haina tatizo.
Wewe ni mdogo wangu bwana. Bwana Kipupwe, huyo ni wifi yako.
Naam, naam. Shemeji, asante sana.
Na baby, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kipupwe. Vile vile ni kama rafiki yangu, ila kiukweli huyu ni mdogo sana.
Ya, ni kweli. Kweli.
Yaani sasa hivi huo mwili unaona hapo ndo ameanza kupevuka pevuka, ndo anaelekea kwenye kubalee. So ushaona hizo ndevu za ukoo tu hizo. Ila sasa natakiwa uwe makini kwa sababu vijana kama hawa wakishaanza kutoka vifua kama hivyo, basi wenyewe wanajikutaga kama mapapai. Wanaweza waka cross mighty anytime. So please caring of generation.
Sawa. Basi mimi naomba niende chooni. Wewe nikapige tu.
Asikie kwanza. Unaenda chooni?
Chooni.
Chooni?
Ndio chooni.
Twende wote.
Wewe moyo, jamii itatuchukuliaje sisi? Niruhusu mimi, ngoja niende toi mara moja.
Sawa, nenda.
Yaani unamuonea hivyo mwanaume mwenzio? Mimi na kuna yani utasababisha matatizo mengine.
Uende toilet kweli bana.
I swear. Na kuhakikishia.
Haya. Fanya haraka uje umalizie kinywaji chako, nataka nikuongeze na kingine, ikiwezekana upige hata kreti leo.
Mimi mbona utafurahi mwenyewe? Mimi leo naamini nitakufurahisha.
Haya.
Sawa sawa.
Nataka kitambi hicho nikiongeze.
Hiki kitambi changu si cha kushuka.
Kitambi cha bata hicho cha. Ukitembea kila devila devila kwa hapa. Na kule chooni kule.
Shemeji, shemeji, haya tafadhali. Twende ukaone. Nimemuona nikasema inawezekana lazima nije nikwambie.
Nani sasa unamuona wewe? Tuniambie.
Una moyo, una moyo?
Moyo ninao.
Hauna pressure?
Sasa shemeji, tuniambie kafanya nini mume wangu?
Una kifua?
Kifua ninacho.
Mimi nataka nikupe buguu, nikupe fusho.
Shemeji, unanichanganya.
Na nakuchanganya vipi wakati yupo?
Jambo gani?
Na mimi nikasema kwa kuwa sisi ndo familia kina Makungu, sisi ndo wale wanafiki wenyewe wazandiki.
Niambie sasa, ameiba, amekufa, amefanyaje?
Si bora angeiba, twende.
Niambie sasa. Shemeji, mimi nina pressure, niambie kwanza kuna kitu gani? Mimi niambie kuhusu mume wangu.
Unamuona mwanamume anapotoka jasho, anatoka jasho ili mradi jambo lipo.
Kuna jambo na kuona hivi, kuna nini?
Mimi si mnafiki, mume nimemuona.
Kifanya amefariki.
Na mwanamke mwingine, twende.
Nini?
Kwa sababu mimi hapa COSOTA kuna mimi nyimbo yangu nimeimba. Wanaita dance na Ringo, mimi hapa Ringo
Ile sema nimesema sitaki kucheza na Ringo, na Ringo, na Ringo.
na Ringo, unakumbuka verse, unakuzikumbuka verse zangu.
Oh. Ile nyimbo yako.
Nendeni COSOTA. Na hii oh baby, oh baby.
Sawa.
Hoya,
Okay David.
action.
Na hii nyingine hii wanaimba oh baby, oh nati nati nate kuchi kuchi ah.
Kuchi kuchi. Oh.
Hiyo unajua linakuja yenyewe.
Watu wanajua kabisa hizo yake.
Action.
Kwa hiyo wewe hapo kaka, wewe kuna nyingine. I say.
Hapo mwanangu unajua.
Kwa hiyo
Magondo.
Mama Gondo wewe. Akatoka. Ndio kusudi wala. Baraza chetu. Kubwa ulipiga kubwa.
Ndio ukaja ukala ukajua gundi.
Ah. Zile zikawa bangi. Ila mamako aliniambiaje? Mimi nina kazi zangu mtawaze. Mimi nilikutawaza wewe.
Ngoja dada.
Sasa wewe bwana wewe maisha gani haya?
Oh.
Eh?
Ngoja kwanza nitoe. Ngoja kwanza.
Unajua hata nyumbani kwenu hujala.
Ngoja kwanza. Imenasa hii bwana.
Na wewe wanakuuliza unakuuliza. Hii hapa haiwezi kupita mpaka
Twende shika.
Naomba unisikize. Naomba unisikize. Mjomba.
Shika kaptula.
Mna shoti, mna shoti, mna shoti, mna shoti.
Telele enda vizuri. Lakini tuvumilie sababu hizo ndo nzuri ujue hizo. Yaani wewe umepagawa.
Zoeni basi.
Twalikunywa.
Hebu rudi. Ringo, hebu rudi. Sawa, rudi. Rudi. Oh, ya mwisho, ya mwisho. Mwanaume wa kweli katika maisha.
Hebu tazameni mikono yangu na miguu yangu, ama hakika ni mimi mwenyewe.
Hujarudi bado leo.
Eh?
Hujarudi. Eh? Yangu anaanza kutibua mahusiano yangu mimi pamoja na mke wangu.
Du! Live kabisa.
Live yani.
Samani bro.